Mtazamaji wa Homeland TV, bado tuko katika kata ya Ngabobo, bado tunazidi kufahamu maendeleo mbalimbali ambayo yamefanywa na serikali yetu hii ya awamu ya sita chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa kushirikiana pia na wananchi, kwa sababu maendeleo yanakuja sehemu ambapo wananchi wenyewe wanataka maendeleo. Kwa hiyo ndio maana tunaona mambo mazuri bado yanazidi kufanyika katika kata hii hapa ya Ngabobo, na ninakwambia tu mtazamaji, tunaamini baada ya miaka kadhaa mitano basi kutakuwa kuna makubwa mengi sana yamefanyika. Na hapa timu nzima ya Homeland TV pamoja na Triple AFM tumetua katika zahanati ya Ngabobo, lakini siko mwenyewe, niko na mwenyeji wangu atatuambia hii zahanati na muda gani, lakini pia huu uwekezaji ulianzaanzaje na mpaka kufikia hapa unaendaendaje. Karibu sana, nazungumza na nani?
Unazungumza na mtendaji wa kijiji cha Ngabobo, naitwa Zakaria N. Ayo, ni mtendaji wa kijiji cha Ngabobo. Hapa tulipo ni zahanati ya Ngabobo. Zahanati hii, jengo tunaloliona nyuma yangu hapa, lilianza mwaka 2012, lakini pia jengo la mama na mtoto tunaloliona lilianza mwaka 2020, ambalo thamani yake mpaka hapo lilipo tulipata shilingi milioni 50 toka serikali kuu, ambayo hizo ni fedha toka kwa serikali kuu, ni fedha za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Lakini hapo pia wananchi wamechanga nguvu zao, wameongeza shilingi milioni 15, ambayo tulikuwa na majengo mawili, kwa maana ya jengo la daktari wanakoishi pale, lakini pia hilo jengo la mama na mtoto. Lakini mwaka huu pia serikali imetutengea shilingi milioni 6,924,000 kwa ajili ya kujenga vitu vifuatavyo. Tumejenga chemba kwa maana ya placenta, piti, incinerator, lakini pia na shimo la maji taka. Vyote hivyo vimekamilika. Hayo yote tunasema ni nguvu ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wananchi hawa wana mwitikio mkubwa kweli kweli, kwa sababu walikuwa wanatembea umbali mrefu sana kutoka hapa kwenda Ngare na Nyuki kufuata huduma ya zahanati. Ni almost kama kilomita 7, na kutoka hapa kwenda wilaya ya Siha ndio walikuwa wanapata huduma. Hivyo tunamshukuru sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuiona kata yetu ya Ngabobo, kijiji chetu cha Ngabobo, sasa hivi wakina mama wanapata huduma vizuri. Kwa kweli wanaifurahia huduma yao na wao wana mwitikio mzuri. Japo changamoto tulizonazo ni changamoto ya maji. Bado tuna changamoto ya maji katika kata yetu. Japo hapa tuna mitandao miwili, lakini bado tuna uhaba mkubwa katika kata yetu ya Ngabobo, changamoto ya maji. Asante ndugu mtangazaji.
Asante sana mtendaji, umezungumza vizuri sana, lakini ningependa tu kufahamu kwamba kwa hapa ilipofikia zahanati hii bado inaendelea kuboreshwa, bado vitu gani vinavyohitajika au tayari imeshakamilika?
Bado ina mahitaji sana, sababu tunahitaji jengo la maabara. Tunahitaji jengo la maabara. Hapa tulipo hatuna jengo la maabara, lakini tunaamini kwamba kwa mwaka huu tunaweza tukalianza sisi kama wananchi, kwa sababu wananchi wana mwitikio. Tuna imani kwamba tutalianza, tutaibua, sababu tulishalizungumza katika halmashauri ya kijiji, hivyo tunaamini kwamba tutaliibua jengo la maabara.
Na ni zahanati pekee ambayo imefanikiwa kuwepo hapa katika kata hii ya Ngabobo?
Hii ni wanavyosema kwamba kila kijiji lazima kiwe, ili kiitwe kijiji lazima kiwe na shule na zahanati.
Ndio.
Sasa hii ni zahanati ambayo inahudumia vijiji vitatu. Vijiji vitatu kwa maana ya kijiji cha Ngabobo, kijiji cha Tengi na kijiji cha Oltepesi. Kwa hiyo ni zahanati pekee ambayo inahudumia kata nzima ya Ngabobo. Ndio.
Okay, wito wako sasa ni nini kwa wananchi, lakini pia kwa serikali ambayo ndio inawezesha kupata miradi kama hii, kama zahanati na vitu vingine?
Wito wangu kwa serikali pamoja na jamii inayozunguka ni wito wangu kwa ujumla, tushikamane. Jambo la kwanza tushikamane. Lakini pale ambapo Mheshimiwa Rais anaonyesha, kwa sababu anatoa jitihada nyingi sana, fedha zile zitumike. Ninashauri wananchi nao wajitokeze kwa ajili ya kutoa michango yao ya mawazo, ya nguvu, kwa ajili ya kusapoti ili tuweze kufikia hatima ya awamu ya sita.
Ndio.
Ndio.
Asante sana.
Asante.
Okay, haya mtazamaji, huyu ni mtendaji, lakini daktari naye yuko hapa, nitazungumza naye. Daktari naye yuko hapa tuweze kusikia yeye kama daktari, zahanati hii hapa huduma zipi zinatolewa, lakini ningependa kwanza kukufahamu, unaitwa nani?
Ninaitwa Timo Samuel Mwambungu, ndiye mganga mfawizi wa zahanati ya Ngabobo. Ndio.
Mganga mfawidhi. Una muda gani toka huko hapa daktari?
Hapa nina miezi 6. Yes.
Ni huduma gani na gani ambazo zinatolewa hapa?
Kwa zahanati yetu ya Ngabobo, huduma tunazozitoa ni huduma za matibabu kupitia dirisha la nje tunaita OPD, lakini pia tunatoa huduma za kliniki ya mama mjamzito, tunatoa huduma za kliniki kwa watoto pamoja na chanjo. Pia tunatoa huduma za uzazi salama kwa wanaokuja kujifungulia kwenye zahanati yetu.
Okay, kama mnatoa huduma zote hizo, pengine labda changamoto labda pengine iko wapi katika hizo sekta zote? Maana mnatoa huduma nyingi sana kwa jinsi ulivyozitaja. Pengine labda kuna nini kina miss?
Nadhani kwa sababu zahanati yetu ni mpya, changamoto ipo kwenye vifaa na tunalishughulikia hilo.
Ndio.
Tuko mbioni kupata vifaa vyote kwa sababu tuna jengo jipya la mama na mtoto ambalo limekamilika mwisho wa mwaka uliopita, mwezi wa 11 wa 12. Kwa hiyo changamoto ni vifaa na hilo linajulikana, lakini linafanyiwa kazi.
Okay, nimeambiwa inahudumia karibia maeneo vijiji karibia vitatu.
Vijiji karibu vitatu vinne.
Ehe.
Yes.
Ugumu uko wapi au mpo madaktari wa kujitosheleza, manesi na wauguzi wa kujitosheleza?
Kwa hapa watumishi tuko wawili. Mimi ni mkunga, lakini kuna daktari pia tunaye hapa ambaye tunashirikiana kutoa huduma kwenye zahanati yetu.
Ndio.
Kwa hiyo wahudumu tuko wawili. Changamoto pia ni tuna uhaba wa watumishi kwa sababu tunahudumia watu wengi na wananchi sio mchezo, na wananchi wana mwitikio sana wa kuhudhuria zahanati yetu na wanaiamini, kwa hiyo wanahudhuria kwa wingi.
Vijiji vitatu sio mchezo.
Changamoto ni watumishi.
Okay, una kipi labda cha kuambia basi, kwa sababu changamoto umeshaisema, wahusika tunajua viongozi pia wa Chama cha Mapinduzi wako hapa, una kipi cha kumalizia?
Na waamini viongozi wetu ni watu wa chapa kazi, ukiwaambia kuna changamoto fulani wao wanaifanyia kazi.
Safi sana.
Pia tumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia kujenga majengo haya, ikiwepo jengo la mama na mtoto ambalo limekamilika, na pale ambapo palifeli akatuongezea hizo milioni 6,900,000 kwa ajili ya kumalizia ujenzi, na tumemaliza na kazi zinafanyika kwenye lile jengo.
Ndio.
Labda tutakachoomba ni tutakapokuwa tumeanza ujenzi wa maabara, kama ataweza kutushika mkono tena tutamuomba.
Mimi nikushukuru sana daktari.
Tunashukuru.
Kila laheri na kazi njema. Mtazamaji, kutoka zahanati ya Ngabobo, ningependa pia kuzungumza na baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao tulikuwa tunazunguka nao. Ningependa pia na mwenyekiti aje hapa, wote kwa pamoja tumalizie, kwa sababu tulikuwa nao kuanzia mwanzo katika miradi yote, miradi mbalimbali, na hatimaye tuko hapa katika zahanati hii hapa ya Ngabobo. Labda kwa upande wenu sasa mna nyie ndo wenyewe sasa, changamoto tumesikia pia kutoka kwa daktari hapo ya upungufu wa watumishi kidogo, lakini kila kitu kinakwenda vizuri. Lakini pia tuna kubwa zaidi tumeambiwa hii zahanati inahudumia zaidi ya vijiji vitatu. Nyie kama viongozi mna kipi cha kusema hapa?
Kwanza nishukuru sana mwandishi wa habari, niseme zahanati yetu ya Ngabobo kwa kipindi kirefu tulikuwa tunahitaji sana, kwa sababu kata hii ya Ngabobo imepoteza watu wengi kutokana na umbali wa huduma. Wanatoka hapa kwenda wilaya Siha
Ndio.
na kata nyingine ya jirani ya Ngarenanyuki. Kwa asilimia kubwa tumepoteza zaidi ya watu 8, hasa kina mama, kwa sababu unafika kipindi cha wanataka kujifungua hakuna ile huduma. Lakini tunashukuru kwa sasa hivi kwa kweli kwamba huduma hii inapatikana. Ni muda mrefu tulikuwa tunahitaji, lakini pia ukiangalia kama wenzangu walivyozungumza, jengo hili ambalo lilikuwa hapa nyuma lilianza na wananchi. Ni nguvu wananchi kwa kutokana na huduma hiyo ya matibabu ambayo ni muhimu kwa afya ya mwanadamu, walianza kuchanga na baadaye serikali ilituunga mkono, na ndio maana umeona hata jengo ambalo liko hapo ni lizuri sana la mama na mtoto, ambapo tumepewa zaidi ya milioni 56 na pesa juu kidogo ambayo imetufanyia mambo mazuri. Wito wangu pia kwa wananchi wa kata yetu ya Ngabobo kwamba waendelee kuipenda huduma hii, waweze kuja hapa, kwa sababu mara nyingi walikuwa wanatoka nje na hapa ili kupata huduma, lakini huduma hii inapatikana sasa hivi. Lakini pia kwa serikali yetu ambayo inaongozwa na mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwamba atuangalie sisi kata ya Ngabobo. Ni kweli wananchi wana moyo sana ya kujitoa, wanatoa mali zao, na ndio maana umeona hata huduma nyingi zina na maeneo yao wanatoa.
Na maeneo yao pia.
Kwa hiyo ni watu wa kujitoa. Kwa hiyo ni tungeomba tuendelee kuiangalia kata hii. Tunahitaji kupata maabara, tunahitaji kupata nyumba nyingine ya madaktari ili angalau basi iwe kituo cha afya, ili huduma nyingi ambazo zipatikani hapa zipatikane. Kwa hiyo ndio wito wangu, naamini kwamba serikali hii ni serikali ambayo ni sikivu, wataangalia hilo, watatusaidia ili tuweze kufurahia maisha, maana tunapokuwa na afya njema tunaendelea kuchapa kazi, lakini ukiwa afya ina mgogoro kidogo mambo yanakwama.
Sawa sawa kabisa.
Nashukuru sana.
Asante sana mheshimiwa, kazi iendelee. Mwenyekiti, cha kujazia hapo kwa ufupi sana, kwa sababu katibu ameshazungumza mengi kwa kirefu.
Kwa kweli asante mwandishi wa habari. Mimi kipekee niseme tu kwa kweli, kwanza mimi kama mimi baada ya kupatikana huduma hii, kwa kweli mimi binafsi nimefurahi sana. Nimefurahi kwa sababu kwa kweli ili uweze kufanya maendeleo lazima utangulize afya. Kwa hiyo kupatikana huduma hii ya mama na mtoto kwa kweli imekuwa faraja kwetu sisi, na kwa kweli imeendelea kuwa ni jambo jema kwa sababu wananchi wanapata huduma nzuri ambayo kwa kweli huko miaka ya nyuma walikuwa wanafuatilia mbali na hatimaye hata wengine hata kupoteza maisha huko njiani. Kwa hiyo kwa kupatikana huduma hii ni kwa kweli ni neema. Kwa hiyo mimi ningeendelea tu kuishauri serikali yetu kwamba endelee kutupa sapota kubwa sana, kwa sababu wananchi wanaendelea kuwa na mwitikio mkubwa. Angalia kwa mfano nyumba kama hii ni nguvu za wananchi. Nyumba ya madaktari pale ni nguvu za wananchi. Lakini baada ya kufanya hivyo serikali yetu imeendelea kutukamilishia nyumba hapa ya mama na mtoto. Kwa hiyo kwa kweli mimi ni shauri serikali kwamba kwa kweli waendelee kutupa sapota, kuwaunga wananchi hawa mkono, kwa sababu ni watu ambao kwa kweli wanajitoa nguvu zao na mali zao.
Ndio.
Na hata maeneo haya kama unavyoyaona, maeneo haya ni maeneo ambayo yalikuwa yanakaliwa na watu, lakini wameamua kuyaachia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma hii inawafikia wananchi wote.
Sawa sawa.
Asante sana.
Asante sana. Okay, kutoka kwenye zahanati hii ya Ngabobo bado nazidi kuzungumza na watu mbalimbali. Tumezungumza na daktari, tumezungumza na mtendaji, mwenyekiti pamoja na katibu wake wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ngabobo. Lakini tuko na mwingine hapa, karibu. Unaweza ukasogelea maiki alafu ukajitambulisha wewe ni nani. Karibu sana.
Asante. Mimi naitwa Ndekirwa Kitomari, ni mwenyekiti wa kamati ya zahanati ya Ngabobo. Mimi nipo hapa, nimeteuliwa na wananchi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata huduma, kufuatilia, kujua wanapata huduma vizuri na hatimaye kuwawakilisha kwa ujumla katika zahanati.
Ni kitu kizuri sana hicho mtazamaji, kwa sababu wananchi wenyewe wameamua wamweke mtu ambaye atafuatilia na kuhakikisha huduma zinatolewa vizuri kabisa. Vipi sasa kwa upande wako, kwa sababu tunaona bado iko kwenye process, bado kuna vitu vya kuongeza, kuna vifaa mbalimbali, kuna wauguzi watakaoongezwe. Hiyo changamoto wewe kama mwenyekiti unaikava vipi hapo, ama unashauri vipi?
Mimi kama mwenyekiti kazi yangu ni kuchukua changamoto na kuhakikisha kwamba nafikisha sehemu husika, ofisi ya kata, nawajulisha kama kuna changamoto yoyote hapa, nawajulisha na hatimaye inafanyiwa kazi.
Ndio. Utekelezaji upo, wanatekeleza kwa wakati.
Upo kabisa, wanatekeleza kwa wakati.
Okay.
Nashukuru wanatekeleza kwa wakati.
Tunaambiwa pia hata wananchi wametumia jitihada zao kama tunasikia. Ni kitu gani kinawasukuma wananchi mpaka wanaamua kutumia nguvu zao, pesa zao, maeneo yao kwa ajili ya maendeleo ya kata hii ya Ngabobo?
Aha, wanachukua wanajitolea hivyo kwa sababu walihitaji huduma kwa muda mrefu, wakawa hawaipati.
Aha.
Sasa wamekuja kuipata huduma hii.
Na kwa nini wameipata? Ni viongozi waliopo wanafanya kazi kubwa mpaka wameamua wao wasapoti ambapo nyuma hawakuwepo, ama ni nini mpaka mambo yamebadilika kiasi hiki?
Walikuwepo, lakini kama unavyofahamu, serikali yetu ni serikali ambayo ni sikivu.
Okay.
Kwa hiyo walikuwepo viongozi waliopita na waliopo sasa hivi, lakini kwa sasa hivi nafikiri mwamko ni mkubwa zaidi.
Okay. Sawa sawa. Kipi cha kumalizia ulichonacho?
Mimi cha kumalizia ningependa tu kuishukuru serikali yetu kwa ujumla, hasa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo tunaendelea kupata huduma iliyo nzuri na watu wetu wanaendelea kufurahia. Tunaendelea kumwombea Mungu, Mungu ampe maisha marefu.
Okay. Asante.
Asante sana. Hongera pia kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Sisi kama Homeland TV pamoja na Triple A FM kwenye maendeleo, sisi pia tupo kila wakati. Nyuma ya kamera yuko Biz. Mimi ni Jenny Silayo, tutakuletea moja kwa moja matukio yote haya kutoka kata hii ya Ngabobo. Usiache kusubscribe page yetu ya YouTube pale Homeland TV, lakini pia usiache kusikiliza 88.5 Triple A FM. Mtazamaji wa Homeland TV, kama tulivyokuambia leo tulikuwa tuna ziara hapa. Naweza nikasema ni ziara kwa sababu tumetembelea maeneo mbalimbali ikiwemo miradi ambayo inaendelea kutekelezwa hapa katika kata hii hapa ya Ngabobo. Na katika sehemu zote zote tulizokuwa tunatembelea tulikuwa na mheshimiwa mtendaji. Naweza nikasema hivyo kwa sababu yeye pia ndo ana jukumu la miradi yote ya kusimamia miradi yote ambayo inatekelezwa hapa katika kata hii ya Ngabobo. Na tumekuja ofisini kwake kwa ajili basi ya kutuambia yale yote mazuri ambayo yamefanyika, kutuambia kwamba mwendelezo wake ukoje, kwa sababu kuna mingine bado haijamalizika, lakini kuna changamoto ambazo zimeongelewa pamoja na watu mbalimbali wakiwemo walimu, wakiwemo madaktari. Hasa yeye kama mtendaji analo jukumu la kutuambia yote hayo ambayo tumeyazungukia siku ya hapa leo. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Boniface Shauri Mbele, ni mtendaji wa kata ya Ngabobo. Nashukuru sana kwa kuja kunitembelea ofisini kwangu. Kama ambavyo tulikuwa tumeanza kwenye ziara yetu kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi tunapoenda kuhitimisha. Kwenye kata yetu ya Ngabobo tunatekeleza miradi mbalimbali kama ambavyo tulienda kujionea. Tuna ujenzi wa nyumba ya walimu pale shule ya Pamoja Sekondari. Lakini sambamba na hilo pia tuna ujenzi wa nyumba ya mwalimu shule ya msingi Oltepesi 2 in 1, ambapo miradi hii yote miwili imeanza kutekelezwa mwaka huu. Kwenye mradi wa kwanza wa ujenzi nyumba ya walimu pale Pamoja Sekondari unatekelezwa kwa kushirikiana kati ya nguvu za wananchi, halmashauri ya wilaya ya Meru pamoja na mfadhili. Naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yetu ya Meru ambaye naye kwenye ujenzi wa shule hii amechangia. Lakini sambamba na hiyo naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ametupatia shilingi milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu 2 in 1 kule shule ya msingi Oltepesi. Lakini kama tulivyoenda kwenye mradi mwingine wa sekondari yetu mpya ambayo tumeanzisha mwaka huu, sekondari hiyo imejengwa kwa kushirikiana kati ya wananchi na mfadhili, na pia wananchi wamejitolea, wametoa maeneo kama mnavyoona, lakini pia walitoa nguvu kazi zao kufanikisha mradi ule, na tunashukuru Mungu mradi ule sasa unaendelea na shule inaendelea, imeanza mwaka huu. Lakini sambamba na hiyo pia tuna miradi mikubwa miwili. Tuna mradi wa umeme wa REA kama mlivyoona, tuna vijiji vitatu viwili ambavyo vinanufaika na mradi ule. Kuna kijiji cha Tenki sambamba pia na kijiji cha Oltepesi. Lakini sambamba na hilo tuna mradi mwingine ambao ni ujenzi wa barabara. Kama mlivyofahamu mlipokuja mwaka jana, kwa kuna changamoto sana ya barabara. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais akishirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mkurugenzi wetu wa halmashauri ya Meru, tumefanikiwa kukarabati barabara kwa kiwango cha changarawe kilomita 3.6 kutoka pale njia panda mpaka Ngabobo madukani. Lakini bado ukarabati ule unaendelea, bado kuna kutoa matoleo na kadhalika. Lakini mwisho kabisa tulienda kuona zahanati yetu ya Ngabobo. Zahanati ya Ngabobo ambayo imeanza kutoa huduma mwaka 2021, na zahanati ile kama ambavyo mtendaji alizungumza, zahanati ile imejengwa kwa kushirikiana kati ya serikali na wananchi. Na pia nitumie fursa hii kwa kumpongeza sana Mheshimiwa mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Meru, alitupatia shilingi milioni 6,924,024 kwa ajili ya kumalizia jengo la mama na mtoto. Mpaka ninapozungumza na wewe sasa hivi huduma inaendelea kutolewa pale, na wakina mama ambao walikuwa wanasafiri umbali mrefu kupata huduma ya kliniki kwa sasa hivi wanapata huduma ya kliniki kwenye zahanati ya Ngabobo. Lakini nisio mchoyo wa fadhila, nimshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu ya Arumeru ambaye na yeye ametusaidia kwa kiasi kikubwa kuanzisha mradi wa maji. Tulikuwa tuna changamoto sana ya maji kwenye kata yetu ya Ngabobo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mkuu wa wilaya ametusaidia na huu mradi wa maji unaenda kuisha wiki hii ijayo. Kwa hiyo na imani baada ya muda mfupi watu wa Ngabobo wataondokana kabisa na tatizo la ukosefu wa maji. Na lakini la mwisho kabisa niwashukuru sana nyewe waandishi wa habari kwa kuweza kufika Ngabobo, sababu watu wengi wanasema Ngabobo ni kata ya mwisho, kwa hiyo kufikiwa inakuwa ni ngumu, lakini nyewe mmeweza kufika na kuweza kupata taarifa 1 2 3. Kwa hiyo niwashukuru sana. Lakini pia Karibuni sana Ngabobo.
Asante sana, tunashukuru sana.
Na mwisho kabisa naona nilitaka nisahau, nimshukuru sana mheshimiwa diwani wangu. Mheshimiwa diwani anapambana sana kuhakikisha kwamba Ngabobo na wananchi kwa ujumla tunapata maendeleo. Na yote ambayo nilitoka kuyazungumza pasipokuwa jitihada zake na yeye tusingeweza kuyapata. Kwa hiyo na yeye pia namshukuru sana kwa kushirikiana na wananchi wote na Ngabobo, bila kusahau chama changu cha Mapinduzi, katibu, mwenyekiti na wajumbe wote ambao tunaongozana katika ziara hii. Nashukuru sana mwandishi.
Pengine labda kuna hizi changamoto ambazo zimesemwa katika hiyo miradi, na mmejipangaje sasa kuzitatua?
Changamoto za miradi ambayo tulitoka kuizungumza kwetu sisi tunaona kama ni za kawaida na tunaweza kuzitatua tu kwa muda mfupi. Kwa kushirikiana na wananchi na serikali tunaweza kuzitatua. Tuna changamoto ya watumishi. Nafikiri swala la watumishi kwenye kata yetu imekuwa bado ni changamoto, hususani walimu na madaktari. Lakini pia tumeshaanza michakato mbalimbali na Mheshimiwa Mkurugenzi wa halmashauri yetu ya Meru alituahidi baada ya ajira mpya kutangazwa na Mheshimiwa Rais tutapatia walimu kwa ajili kwenda kufikia changamoto ambazo tunazokuwa nazo. Lakini pia upande wa madaktari tuliahidiwa baada ya ajira mpya kutangazwa tunaweza tukapata daktari ili aweze kushirikiana na walikuwepo ili kuendelea kutoa huduma bora. Lakini bado tuna changamoto wengine wa watumishi kama maafisa kilimo, maafisa mifugo tunao, lakini tunao kwa wachache. Kwa kwenye kata nzima tuna afisa mfugo mmoja, afisa kilimo pia ni mmoja. Kwa ukubwa wa kata yetu pia ni kwa changamoto kuweza kuhudumia. Lakini pia tunaendana tu na mahitaji ya serikali, pale ambako watakuwa wamepatikana watakuja kuweza kutoa huduma.
Mimi nikushukuru sana mtendaji na hongereni kwa kazi nzuri ambayo mnafanya hapa katika kata ya Ngabobo. Kwa kweli mnastahili pongezi sana.
Asante sana.
Hususan pia nyie viongozi mnasimamia vizuri, na ndio maana wananchi wanajitokeza kila inapotokea jambo lolote.
Asante sana, nashukuru, karibuni sana.
Asante sana. Mtazamaji, sisi kufikia hapa hatuna la ziada. Kwa mengi ambayo umeweza basi kuyasikia ni kutoka hapa kata ya Ngabobo hapa pa mkoani Arusha. Endelea kufuatilia Homeland TV. Mimi ni Jenny Silayo, nyuma ya kamera nilikuwa na Ibi.